Karibu tena mpenzi mtazamaji wa CN Online TV katika mfululizo wa vipindi vyetu vizuri vya Love Extra, vipindi ambavyo vinakupa fursa wewe mpenzi mtazamaji kujua mambo mbalimbali katika swala zima la mahusiano, katika swala zima la mapenzi, lakini vile vile bila kusahau ndoa. Leo katika Love Extra tumekuandalia ni sifa gani ambazo wewe mwanaume ambaye unahitaji kuingia kwenye ndoa au wewe kaka ambaye unahitaji kuingia katika ndoa, ni mwanamke yupi ambaye unaweza kuwa naye katika ndoa? Ni sifa zipi ambazo zinaweza kukuvutia wewe kijana au wewe kaka au wewe baba, ni mwanamke yupi ukamuoe? Sifa hizi leo nitakupa sifa nne za mwanamke ambaye ni muolewaji, mwanamke ambaye yuko tayari kuolewa anapaswa awe na sifa zipi? Nitakwenda kukupa sifa nne za mwanamke muolewaji. Usisahau mbele ya kamera ni mimi Lucky Advice ambaye nitaenda kukupa darasa, nitaenda kukupa elimu, nitaenda kukufurahisha vile vile kuhusu hizo sifa nne za mwanamke yupi ambaye wewe unaweza kumuoa. Karibu sana, endelea kututazama, endelea kufuatilia mfululizo mzima wa vipindi vyetu. Leo tunakwenda kukuletea sifa kuu nne za mwanamke muolewaji. Huyu mwanamke ambaye unataka wewe kumuoa, basi leo tutakwenda kukuletea sifa kuu nne za mwanamke muolewaji. Wewe unataka kuoa, ni yupi mwanamke ambaye unapaswa kwenda kumuoa? Sifa kuu nne hizi leo ninazokuletea, na hakika kama utazifuatilia na utaziweka kichwani, basi utakwenda kupata mke bora. Sifa ya kwanza kabisa ambayo unaenda kuiongelea ni ukomavu wa akili. Ninapozungumzia ukomavu wa akili, simaanishi kimo cha mtu, simaanishi labda umri wa mtu, no. Ninapozungumzia ukomavu wa akili ni kwamba mwanamke unaenda kumuoa, kwanza kabisa hajue kushukuru. Ukipata mwanamke kwamba anajua kushukuru kwa chochote kile ambacho wewe mwanaume unamletea au unamfanyia, akajua kushukuru, kiwe kidogo kiwe kikubwa, basi ujue huyo ni mwanamke ambaye akili yake tayari imekomaa kuingia katika ndoa na unaweza kuishi naye vizuri, unaweza kufanya naye mambo makubwa. Ajue kushukuru, kiwe kikubwa kiwe kidogo, maana unakuta wimbi kubwa la wanawake wa kisasa bwana, swala la kushukuru limekuwa ni dogo sana. Unamfanyia kitu lakini unakuta mwanamke hawezi kuona kile kitu kwamba kina uthamani kiasi gani, labda kina nini, labda kina thamani, yeye hawezi kushukuru. Ukiona mwanamke bwana uliye naye, iwe kwenye uchumba labda ameshindwa kukushukuru, basi huyo sio mwanamke wa kuoa. Lakini ukiwa na mwanamke kiwe kidogo kiwe kikubwa, umemletea, amepokea, ameshukuru, ameona thamani ya kile kitu, basi jua huyo kiakili ni mkomavu na anaweza kustahili maisha kwenye ndoa, anaweza kuwa na wewe upate ukose. Basi hakikisha katika sifa ambayo unamuona nao mwanamke wako, basi ya kwanza kabisa ajue kushukuru. Lakini kitu kingine hapo hapo katika ukomavu wa akili ni mwanamke hakukubali wewe mwanaume wake alivyo. Yaani wewe ulivyo, basi mwanamke wako hakukubali. Uwe ni mfupi labda, ni mrefu, ni mwembamba, ni mweupe, ni mweusi, akubaliane kwanza na wewe ukoje. Sio kwamba labda mwanamke labda hakukubali wewe mwanaume wake, wewe ni mfupi, anasema bwana mimi yule siwezi hata kutembea naye njiani, mtu mwenyewe mfupi. Huyo sio mwanamke ambaye unapaswa wewe kuwa naye kwenye ndoa. Mwanamke unayepaswa kuwa naye wewe kwenye ndoa ni yule anayekukubali jinsi wewe ulivyo. Ni mfupi, ni mweupe, ni mweusi, akukubali kwanza. Kitu kingine hapo unapotaka kuongelea kwenye ukomavu wa akili ni kutokujali maumbile yako wewe ulivyo. Kuna wanawake wengine labda, kitu kingine hapo unachotaka kuongezea hapo kwenye ukomavu wa akili, mwanamke ambaye unapaswa wewe kuwa naye ni akukubali wewe maumbile yako, wewe ukoje. Kuna wanawake wengine bwana siku hizi wanasingizia, mimi yule bwana anakibamia, mara hanifikishi, sijui afanyije. Hapana, huyo sio mwanamke ambaye unapaswa wewe kuingia naye kwenye ndoa, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kwanza kitawasumbua sana. Kwa hiyo make sure kwamba mwanamke ambaye unaenda kuingia naye kwenye ndoa akubali maumbile yako yalivyo. Iwe fupi, iwe ndefu, iwe nene, sijui iwe imekakulia kushoto, yeye hakubaliani na wewe maumbile yako yakoje. Unapaswa kuingia naye kwenye ndoa ni kwamba Akukubali maumbile yako yakoje. Iwe sijui una kibamia wewe, sijui una tango, sijui una mti wa simu mwenyewe una mnara, yeye hakukubali wewe jinsi ulivyo. Lakini akija akasema sijui kwamba mimi bwana yule ana kibamia, o mara yule ana mti wa simu, o mara sijui ana tango, sijui ana kitu gani, huyo sio mwanamke anayekustahili. Sijui mara hawezi kunikuna vizuri, mara mimi sikuniki. Make sure kwamba unapata mwanamke ambaye maumbile yako wewe yatamlizisha na atakubaliana nayo. Kitu kingine napozungumzia hapo kwenye ukomavu wa akili, pointi ya pili hapa naenda kukupa wewe mwanaume ambaye unahitaji kuoa au unahitaji kuingia kwenye ndoa, sifa ipi mwanamke anayetaka kuolewa awe nayo? Kwanza kabisa, asiwe mtu wa mashindano, asishindane na wewe. Ukipata mwanamke ambaye anapenda mashindano, kiukweli hamtofika mbali. Napozungumzia mashindano ni kwamba labda wanaume jamani, kama tunavyojua jamani, wanaume huwa kuna kuteleza. Maybe wewe umeteleza huku na kule, umeenda umechepuka, bahati mbaya yeye amefahamu, lakini kwenye kufahamu sasa naye akataka sasa, ngoja nimkomeshe, ngoja nishindane naye, labda naye atoke hapo aende akatafute sijui mchepuko mwingine, ili mradi tu ashindane na wewe. Huyo mwanamke sio mwanamke ambaye anastahili kuolewa. Mwanamke anastahili kuolewa ni yule ambaye hapendi mashindano. Ni mwanaume wako amekosea, ameteleza, basi msikilize, msamehe, lakini usiangalie mwanamke ambaye anahitaji kushindana na wewe. Ukipata mwanamke ambaye anahitaji kushindana na wewe, kiukweli hapo ni hakuna ndoa, na huyo sio mwanamke ambaye anastahili yeye kuolewa. Pointi namba 3 ambayo ningependa kuiongelea, mwanamke bwana ambaye ana sifa ya kuolewa sio yule mwanamke anayependa mashindano, mara anapenda kulipiza visasi. Umemkosea labda naye akasema nitakulipa kwa kisasi hiki, labda ukamfanyia kitu naye akataka kulipiza kwa kisasi. No, huyu sio mwanamke mwenye sifa ambayo anapaswa kuolewa. Mwanamke ni yule ambaye umekosea, amekusamehe, hajakulipiza chochote kibaya, umemuomba radhi, amekusikiliza. Lakini ukipata mwanamke umefanya hiki naye akataka kufanya hiki ili mradi tu alipe kisasi na wewe, no, huyo sio mwanamke ambaye ana sifa ambayo nataka nikupe. Mwanamke ambaye anastahili kuolewa, mwanamke ambaye ni muolewaji asiyependa madaraka. Yaani uko na mwanamke lakini yeye anataka awe juu sasa. Yaani wewe mwanaume wake sasa uwe chini. Ukifanya hiki yeye anaona kwamba wewe uko chini, yeye yuko juu. Hataki kukusikiliza, kukuheshimu, cha msingi yeye tu awe juu yako. Yaani mwanamke anayepaswa kuolewa ni yule mwanamke ambaye yeye anapaswa awe chini yako. Yeye umeongea kitu, yeye anafanya kusikiliza, sio kwamba yeye hawe juu yako. Hakikisha sana kwenye sifa ambazo nakupa, mwanamke awe ni mtu wa chini, wewe mwanaume ndo uwe kiongozi wa juu, lakini sio mwanamke sasa yeye hawe juu wewe uwe chini. Mwanamke ambaye anapenda uchu wa madaraka, yani yeye ndo aonekane baba, yeye ndo aonekane mama, huyo sio mwanamke mwenye sifa ya kuolewa. Make sure unachunguza vitu kama hivyo, unahakikisha mwanamke wako sio mtu anayependa madaraka. Yani ninavyozungumzia napenda madaraka, kuna wanawake bwana, yeye ndo hawe sasa anahitaji awe mwenye sauti ndani, yeye akiongea ndo mama, yeye ndo baba. Make sure mwanamke wako ni mtu ambaye asiyependa nini? Madaraka. Sifa nyingine naenda kukupa hapa, sifa ya 4 ni angalia sana mwanamke unayetaka kuingia naye kwenye ndoa asiwe na tamaa. Ndoa nyingi sana ambazo za wenzetu ambao wameshaingia kwenye hayo mambo zinavunjwa na kitu kinaitwa tamaa. Wewe unaenda kuangalia mwanamke gani anakufaa, hakikisha kwamba mwanamke wako hana tamaa, alidhike na kile kidogo ambacho wewe mwanaume wake unampelekea, iwe ni kitu cha thamani ndogo, yeye akipata alizike nacho. Leo umepata dagaa, alizike na dagaa. Leo umepata ugali, alizike na ugali. Sio leo umekosa dagaa, mwenzio anataka chipsi. Kiukweli hiyo kitu ni mbaya. Hakikisha kwanza mwanamke wako hana tamaa, mwanamke wako alidhike na kile chochote kile ambacho wewe utampatia. Nafikiri ukizingatia hivyo vitu ambavyo nimekueleza, wewe mwanamume unayetaka kuingia kwenye ndoa, wewe mvulana ambaye unahitaji kupata mke bora, hakikisha hizi sifa ambazo nimekutajia hapa mwanamke wako anakuwa nazo. Kumalizia kabisa, napenda kuwakumbusha msisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kucomment na kulike. Tukutane tena next week katika kipindi kingine. Ni mimi Luke Advisor. Bye bye.